Ehe. Yaani afadhali nimekutana na wewe. Hivi wewe si Hadija wewe? Sinajitia mwigizaji wewe, anaonyesha sawa usanii wako hapa. Haya, mtoto kulikoni jana kukaa hapa ngomba hela za watu.
Kwani mimi?
Wewe hapo ndio, kwani sikujui au?
Sio mimi utakuwa umenifananisha.
Tena usijitie mjanja mtoto. Eti kwani mimi? Kwani wewe sikujui?
Sio mimi utakuwa umenifananisha.
Tena usijitie mjanja mtoto. Wewe nakujua vizuri. Yaani kilichomfanya mimi kujua kwa haraka sauti yako na ile juba hilo. Yaani ile juba umelishikilia kama sijui nini. Na ile juba yako kama bendera ya Tanzania ile ndio lilivaa. Nakujua vizuri tena usijitie mimi kama mtoto mwenzio. Sijui unaelewa wewe. Mtoto naona unataka unipandishe kicheo. Sasa nakufanya hapa mimi sitaki kuongea sana, naomba hela yangu.
Sasa mimi hapa hela sina, nishampa mama.
Unasemaje? Yaani mama yako ndo anakutuma hivyo uende pale kwa kaya uombe hela. Wewe kwa kuomba umeanza lini?
Ile samani, unajua hapa njiani watu wengi wanapita pita, kwa hiyo naomba twende tukaongelee pengine.
Ongelee pengine kuhusu nini? Sasa nikwambia wewe siku utakuja kupigwa wewe na watu wewe.
Mama ndo aliniambia niombe ombe kwa sababu sisi hapa hatuna hela.
Nasemaje? Sasa uko kuomba omba umefika kwenye mtu sio. Kiboko ya kuomba omba. Wewe mama yako ana kazi. Sasa nakwambia hizo hela hata mama yako hizo anazochukua pale, watu wanafanya kazi kwa jasho, yeye kakaa tu amelegeza, anaweka miguu juu anasubiri za watu ndio aje kutumia. Dada, mimi nataka hela yangu.
Sasa mimi hela sina, nishampa mama.
Hii story mama yako mimi inanihusu nini? We mtoto wewe. We mtoto. We mtoto nakuita mara hizi tatu. Yaani hapa fumba fumbua hata hela yangu. Sasa niletee hizo nguo nikuoneshe, nitakufanya supu mtoto, twende.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, aende pamoja nao.
Ehe, tena afadhali nilivyokukuta hapo nasoma Biblia yako. Wewe naongea na wewe, siongei na bubu. Ah, unisikia au? Wewe kweli mtoto wa kiume kwenda kutangaza taarifa zangu? Naongea na wewe, usifanye unasoma Biblia hapo. Kwamba mimi naomba omba kwa wewe na kuhusu nini? Mtoto wa kike ndo anakuwaga mbele na kushangaa wewe mwanaume mzima. Alafu tu unajifanya hivi hivi unasoma Biblia. Pale hapa naongea na bubu au naongea na jini?
Uongo.
Ah, una haya wewe.
Uongo, mama alivyokuwa anatoa kule anakuweka pale njia panda ili ukafanya nini pale?
Nikaombe hela. Kwa nataka tu tukaombe wote.
Ukitoka hapo kulia kushoto hakuna mtu unachomoka.
Kumbe unajua vizuri te? Uliniona eh? Asi kwa nini nilikushinda nini nataka kutoa 50 baku? Sinifoni mwangalie sio kwa maka pake mafuta. Haujaoga sijui siku tatu sijui siku nne kwanza unanuka. Wasoma Biblia yako hapo uende kanisani.
Tuheshimiane, naomba uondoke.
Sitakuondoka, nitaondoka mwenyewe kwa muda wangu na utaka mimi.
Kama yako anakulea huko maisha mazuri, mimi nitakulea maisha mabaya, naomba uondoke. Naomba uondoke.
Siondoke hapa ndo nishafika yani. Kibanda gani kinaendelea kukaa hapa?
Na ukienda mwambie mama ajenge nyumba nzuri. Na hiko kibanda mwambie mama ajenge nyumba nzuri.
Ipi nyumba nzuri? Kama kutolewa 200 na uko unaitaka ile ya kuomba omba.
Usitishie omba omba.
Na nitakukomesha yani mama, maisha yangu sio kwamba hebu siyaingilie. Unikome tena. Nyo, utakuja kusutwa mwanamke mwanaume mzima mpaka anachapia tena.
Mama yako anasema kulea maisha mazuri. Na kaambia mama yako kuendekeza hivyo hivyo, umesikia eh? Umesikia?
Haya, naomba uniambie ulichonitia hapa na kwa nini unakuwa na tabia ya kuibebia watu hela.
Ndio kama nilivyokuambia kule, stori yangu ni ndefu.
Sawa, nakusikiliza.
Mimi na mama yangu maisha yetu ni magumu sana. Nyumbani unakuta hatuli siku tatu. Mama yangu alitafuta hela lakini alitafuta kazi lakini hajapata kazi. Na hapa nilipo baba yangu kashafariki. Aliniacha tangia mdogo. Maana mimi nikawa naombaomba mitaani. Mama aliniambia hivi niwe naombaomba mitaani ili apate hela. Na shule nimeshaachishwa. Mimi na mama yangu maisha yetu ni magumu sana. Nyumbani unakuta hatuli siku tatu, siku nne.
Yaani sasa umeachishwa shule. Mama yako kabisa akakaa kabisa akarelax, naona kaa nyumbani uende shule. Pole sana. Lakini mimi nikushauri Hiyo kazi ya kukaa pale na kuombaomba sio kitu kizuri. Watoto wanaharibika sasa hivi kukaa nyumbani, utakuwa uende shule, umesikia? Umenisikia?
Ndiyo, nimekuelewa.
Kazi kukaa unaombaomba. Samia kwambia hiyo kazi sio nzuri kabisa. Sasa mimi hapa nataka kukushauri kitu kimoja. Mwambie mama yako kwamba wewe ni mtoto bado unatakiwa uende shule. Hiyo kazi unaifanya haifai. Unatakiwa uende shule kama watoto wenzio. So unataka sisi mtoto tunasoma sasa hivi. Na wewe unatakiwa uwe kama sisi. Yeye anakaa kaa tu hivi, kwani mama yako ana uzee gani? Mama yako ni kijana, anaweza kupata kazi. Sasa mimi hapo cha kufanya, yani hiyo hela mimi nakuachia, lakini usirudie tena kufanya kitu kama hicho. Umesikia? Kwa hiyo mwambie mama yako ajitahidi, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya, ni kwa heri.
Haya.
Shoga yangu nakwambia. Yaani wewe Asma wewe unajua unashangaza wewe.
Mama akasema kwa sababu tumeomba ni kwa tukani.
Basi nakwambia shoga yangu. Yaani wewe nakwambia kazi mimi hapa. Yule mtoto Hadija eti kaachishwa shule.
Shule kaisha shule.
Ndio.
Sasa mwenyekiti uko naye.
Wewe sasa unasema tu roho mbaya, bora hata lingekuwa hilo tupu. Kiteni hapo kwa mdogo anafanya kazi yule.
Tena kazidi. Kwani tatizo nini mpaka uishe shule?
Mimi tatizo naelewa basi. Mimi kazi yangu tu umbea kuchukua taarifa huko peleka huko.
Yaani tena kazidi haswa.
Sababu ingekuwa hilo tu anaomba omba nakwambia. Baba kwa ujuu nimejitaji tunaenda tunatamba naye. Ndio. Yule mtoto asijifanye kipofu pale anaomba omba.
Mama kipofu.
Anaomba kabisa. Nisaidie, nisaidie jamani, nisaidie macho sioni. Oya.
Mtu analala yule mbona?
Anaana mbona kalaliwa yule? Sasa mamake ndo anamtuma.
Mama ndo anamtuma kwamba wewe mtaani.
Ndio, mimi ndo ninavyosikia mwenzangu.
Maana naye kazi. Sasa kwa nini maana kwamba wewe mtaani?
Sasa nakwambia kazi ya umbea hiyo. Sasa mimi ndo sijui, maana mwenyewe nimesikia unajua. Mimi kwa huruma yangu nakwambia nikampa. Nimesikia. Basi nakwambia shoga yangu ndio hivyo. Yaani mtu mzima hapo unajua. Mimi nakushangaa wewe. Yaani wewe peke yako ndo hujui.
Basi shoga yangu. Mimi na shule hapa usoni.
Sio mimi, sijui nini, maelezo kibao akaanza kunitilia huruma, sijui babake amefanyaje. Nikamwambia tu nini? Hela baki nayo. Kwa mimi ndio hicho tu choleta hapa. Nataka niondoke, nimetumwa yani hapa nimevarudi sasa hivi.
Ila shoga yangu nakushukuru sana. Tena nakushukuru haswa. Umenisaidia.
Pale mamake anapata sasa kujiendekeza. Kila siku kakaa chini. Sasa chini anafanya nini? Si afanye kazi kijana yule.
Mimi nikikuwa napita tu sina habari.
Mwenzangu, kwanza mimi nimejifunza. Pigani kipofu yule, kumbe hata sio kipofu.
Kuwa vile ndio kama yeye.
Ndio hivyo sasa hatuwezi kuweza kuwa kama yule.
Ndio.
Pale mamake anapata sasa kujiendekeza.
Kwa yaani ninakuelewa mimi.
Mimi kwa yeye.
Haya.
Halo. Naam, ni mimi hapa. Nimekupigia ili nikuulize vipi kuhusiana na ile issue. Sawa, hamna shida, mimi nakuja. Ah, sawa. Wewe dogo. Hebu njoo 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 hapo. Hivi mdogo wangu. Kwa hiyo mdogo wangu siku hizi heshimu wakubwa au vipi? Wewe unajiona keki au? Yaani unapita hapa na wakubwa wamekaa siku zozote. Ukiona ndevu kama hizi, amkia, salimia kwanza. Mkubwa kama mimi na ndevu zangu nimekaa unapita pita tu.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Mtoto, yani wewe mtoto umeanza umbea ambao ni mkubwa sana. Kuna habari nazisikia kutoka kwako ambazo sijazipenda hata kidogo. Yaani haiwezekani mtu watu anaomba omba kule ili apate hela kula. Alafu wewe unakuja kumsambazia vibaya. Right, ungekuwa wewe ungejisikiaje?
Kaka nisikilize, tunamwambia ukweli, tabia mbaya, kwamba mtaani tabia mbaya. Tunapo ni rafiki yetu, tunamwambia ukweli.
Hivi wewe kazi za shule zimekushinda? Una kazi ngapi ambazo unapewa na walimu wako? Hujazimaliza. Bado hujamaliza kusoma. Usikute shule huko matokeo yako ni mabovu. Ushawahi kumsaidia chakula hata siku moja? Kumvisha, kumlisha, ushawahi kumpa? Unafanya mambo ujinga, umbea umbea tu kusambaza sambaza mtaani. Hivi unajielewa kweli wewe?
Kaka nisikilize. Hata kama mamake yeye mwenyewe kamzoesha. Hata kama si angetulia kwao, eh?
Hata kama ndo kuombaomba, kuomba gani vile? Ana type sisi na afya tunamwambia ukweli.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Hizo tabia ambazo unazijua wewe kwa sababu wazazi wako wanafanya kazi vizuri. Afu sikia mdogo wangu. Haya maisha sio napenda kufuatilia fuatilia watu. Kaomba vile, je, angeiba? Angekuibia wewe ungemfanyia? Si ungemuua wewe? Utaniletea aibu sana mtaani. Pua ndefu na masikio yako yale. Wewe unajua aibu ilivyo? Bisha naenda kupiga vikofi, kupiga makonzi, kupiga miteke. Afu serikali nifunge. Tembea kwanza usinipe ujinga wako. Hello. Bisha na kubwa wazima kama sisi. Na ndevu zote hizo ndio bisha na sisi. Pumbavu.
Naombeni mnisaidie. Nisaidieni jamani. Nisaidieni. Saidieni jamani. Asante sana, Mungu akuzidishie. Asante sana, Mungu akuzidishie. Saidieni. Asante sana. Asanteni sana. Mungu awazidishie. Saidieni jamani. Sioni. Naombeni mnisaidie. Saidieni. Naombeni mnisaidie.
Mama, nimeibiwa